Yaani kuna Muislamu afikia aona hawezi kuishi bila ya TV. Yaani unaishi vipi? Wewe mpumbavu nini? Naishi vipi? Si hivi tuishi. Yaani hao wema wote waliotangulia walikuwa na TV. Waliishi vipi watu? Wazee wetu walikuwa na TV, waliishi vipi? Tizama hali za wazee wetu na sisi. Tizama watoto wetu walivyokengeuka. Tizama jamii ilivyoharibika. Watoto wanajifundisha kubusu, wanajifundisha mapenzi, wanajifundisha maroba, wanajifundisha music, wanajifundisha kuvaa nguo nusu uchi kupitia ma TV na ma channels mbalimbali na vipindi mbalimbali. Wewe unaona bado kuna faida za ma TV? Yaani bado unaona kuna faida za hivi ngamuzi na channels na madishi? Bado Muislamu mwenye akili unaona kuna faida? Utarudi sasa taarifa habari kujua ulimwengu unavyokwenda, ndio hapo utakaporudi. Sasa mtu akaacha kujua habari zinavyoendelea za ulimwengu, lakini akasalimika na dini yake, akamjua Allah, akamjua mtume wake, akajua dini yake, lakini hajui habari za ulimwengu, na aliojua habari za ulimwengu akaharibikiwa na dini yake, yupi bora? Tutakuwafanya watu wajinga. Yaani tunaona sisi hatuwezi kuyapima mambo. Kisa ya labda una form 6 yako na degree, wajiona umesoma sana, waelewa ulimwengu. Laqad inqalabat almawazin ya ibadallah, mizani za haki zimegeuka kwa watu. Watu hawana vipimo sahihi ya kupima mambo.